Cleopa Msuya amewatahadharisha Watanzania kuchagua viongozi makini wenye kuchukia vitendo vya kifisadi, wasifanye makosa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa kuchagua kiongozi yeyote aliyetajwa au kuhusika katika kashfa ya ufisadi. Taarifa ya mwandishi wetu Zefania Renatus inafafanua zaidi.
Waziri Mkuu mstaafu Cleopa Msuya amesema hayo nyumbani kwake Usangi wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro baada ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe kufika wilayani humo akisaka wadhamini idadi ambayo itamwezesha kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Msuya amekariri kuwa wapo viongozi waliojitokeza kuchukua fomu za kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka huu, lakini hawana sifa za kuliongoza taifa.
Debate hii ya kupata viongozi ilipoanza, hasa kiongozi kama rais, Watanzania wengi walikuwa na debate majina ya watu. Mimi nilikataa, nikasema tutangulize sifa, kwa sababu ukiwa na sifa unakuwa na kigezo ambacho kinakuweza kupata kiongozi unayemtaka.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe aliyefika wilayani Mwanga kwa lengo la kusaka wadhamini ili aweze kutimiza masharti ya kuwania urais, amesema endapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa na wananchi kuliongoza taifa hili, atahakikisha anaenzi mazuri yote yaliyoachwa na watangulizi wake.
Na kwa hapa mlipokaa mnaiangalia nchi na kutuangalia tunavyokwenda, tutahitaji sana ushauri wenu, tutahitaji sana busara zenu, tutahitaji sana hekima zako. Na ndio maana nikaamua kuja makusudi Mwanga kuja kupata baraka zako, na umenipa nguvu ya kuweza kuimaliza hii nchi.
Membe yuko katika ziara yake mkoani Kilimanjaro akitafuta wadhamini 450 ili kukidhi masharti ya chama chake kama moja ya kigezo cha kumwezesha kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.